والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
من النار.
لا إله إلا الله، نستغفر الله.
نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Ayuha almushahidun alkiram, as-sayyidun was-sayyidat, nichukue fursa hii adhim na pekee ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunnazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake, ametuletea tena ngwe ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lazilna ahyaan, tukiwa bado ni wazima wa afya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikie tufunge mwezi huu wa Ramadhani, tuumalize salama na tutoke ndani ya Ramadhani tukiwa maghfurina aswadaa asiyaa alqiyaa awliya Allah. Na haya kwake Allah hayamshindi biidhnillahi alkarim. Mbele yetu tunaye Sheikh Saidi Wawa na Sheikh Ali ambao ni walimu, ni mashekhe ambao wana zawia zao mkoa wa Singida, na Singida ni mkoa ambao tulisafiri na tulipokelewa vizuri sana. Fikra yetu ni ile ile dawa. Sisi takrima yetu ni kuwapelekea watu wasikilize yale tunayoyasema. Kwa kweli, kwa ushirikiano mkubwa tumepata kuingia katika khairul biqa, katika makawanda mazuri, misikiti kwa heshima kubwa, na wamewatuliza waumini wao. So wao ni mihimili mikubwa katika mji huo kwa upande wa dini, na waumini wametusikiliza. Hilo kwetu hatuwezi kusahau fadhila hizi. Mwenyezi Mungu na wao wakirimu kwa njia mbalimbali, Watengenezee mambo yao, wama ashbaha dhalika. Sawia na yote, wanabusati karibuni nyote, wanahabari, waandishi, lakini pia na mashekhe, Sheikh Haidar, lakini pia na badai kina Sheikh Hassan, kina Sheikh Baina Baina, lakini pia na wajomba zetu, wazee wetu, wazazi wetu, ndugu zetu, na kila mmoja kwa upande wake, pamoja na baraka yetu chuma cha Mkuranga Sheikh Hassan Ngonyo. Sijui amemfanya nini leo Sheikh Omar Muhia, naona hajaja. Ijumaa iliyopita Sheikh Hassan Shah kaja. Sasa inaonekana leo amepigwa na vitu vizito, chuma naye habari zake nzito. Lakini tutapiga tawasul, tutapindua vya kupindua. Sasa basi, tunashukuru kwa hadhira hii kufika hapa, hasa mwezi wa Ramadhani. Leo nilioneshwa klipu kwenye WhatsApp ambayo namuona chuma cha Mkuranga hapa, tulikuwa tukifuturu pamoja mwaka jana. Ilinikumbusha mbali, klipu ile ilikuwa nzuri, lakini ndani yake na Sheikh Abdurrahman Slim wa Busatu ambaye mpaka hivi sasa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amnawirishie kaburi lake mwenzetu yule, angalau tunamkumbuka kwa kheri. Kwa sababu ya baraka za Busatu, tumpe Sheikh Saidi Wawa aseme maneno machache, lakini na Sheikh Ali aseme kidogo, tuzengee wakati wa sala, na mimi niwasilishe pia jambo dogo. Tulitaraji Busatu, saa hizi limekwisha, na mimi niko msikitini kwa ajili ya darsa za Ramadhani. Kwa hiyo misikiti inanisubiri na watu wanasubiri, lakini ndio udhuru wenyewe huu. Sasa niwaache waseme kwa kadri ya hali, alafu nitoe ratiba hapa hapa, alafu baada ya hapo tutaelewa fima baad nini kitaendelea. Nimwombe chuma cha Mkuranga akae hapo hapo, lakini ampishe shekhe, yeye arudi kati. Chuma usiondoke sasa. Karibu Sheikh Said.
Assalamu alaikum warahmatullahi wa hasa tukiwa katika ile iliyosemwa na khatibu wetu wa leo Sheikh Othman kule katika Masjidi Taqwa. Tuko katika sharafu zamani, tuko katika muda uliokuwa bora na zama zilizokuwa bora, zama au nyakati za mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwa kweli unaelezwa kwa namna tofauti tofauti, kheri zake na baraka zake na kila kitu ambacho kimebebwa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Utaona kwamba ni mwezi wa watu kujitolea nyakati zao, kutoa juhudi zao, lakini kuhakikisha hawapotezi zile baraka na zile kheri ambazo zinapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na tunaambiwa kwamba yuaddu saumu shahri Ramadhana ibadatan adhima. Unahesabika mwezi mtukufu wa Ramadhani au funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ibada iliyokuwa kubwa sana. Walaha atharu ruhiyya wa akhlaqiya wa ijtimaiya. Lakini mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao una athari kubwa kiroho, ni mwezi ambao una athari kubwa kimaadili, lakini ni mwezi ambao una athari kubwa katika jamii. Ni mwezi ambao umekuja kwa lengo la kuimarisha roho zetu. Tunapoimarisha roho zetu, maana yake kwa zile ibada ambazo zinapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama vile kusoma Qur'ani, visimamo vya usiku, Hizo ibada zote zinakwenda moja kwa moja kuziimarisha roho zetu. Na roho zetu zinapoimarika, maana yake tunakuwa na mahusiano mazuri na Mola wetu. Na tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mola wetu, maana yake ndio hata maisha yetu yanatengenezeka, kwa sababu tuna mahusiano mazuri na Mola wetu. Lakini mwezi huu ni mwezi ambao unakwenda moja kwa moja kubadilisha na kutengeneza tabia zetu. Wale ambao tunahisi tabia zetu zilikuwa zimebomoka, zimeharibika, zimekuwa hovyo hovyo, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani unakwenda moja kwa moja kuzihuisha upya tabia zetu na maadili yetu. Kwa hiyo kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unakwenda kuziathiri tabia za mtu, kuzibadilisha tabia za mtu kuwa nzuri, tabia za mtu kuwa njema, miongoni mwa athari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kijamii pia mwezi wa Ramadhani unafanya kazi kubwa ya kuathiri jamii. Jamii itabadilika ukianzia maadili yao na hata kuimarika kwa roho zao. Upendo utapatikana mkubwa kwenye jamii kati ya mtu na mtu. Lakini wa idha nadharna ilaihi, tukitazama funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wajadna annahu, tutaikuta kwamba funga ya Ramadhani yaqumu ala illati wa ma'lulin. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inasimama kwa sababu, yani funga ya Ramadhani imeletwa kwa sababu maalum, lakini na funga ya Ramadhani ina natija kubwa. Ina natija kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao wameamini, imefaradhishwa kwenu ninyi funga kama ambavyo ilifaradhishwa kwa wale walio kabla yenu. Lengo la kufaradhishiwa funga ni kuwa nyinyi ili muwe wacha Mungu. Na kwa sababu funga lengo lake kubwa ni kumzuia mtu au kuizuia nafsi na vile vitu ambavyo katika nyakati zingine havikuzuiliwa, kama kula mchana, kukutana na mke wako mchana. Hivyo vyote katika miezi mingine vilikuwa ni vitu ambavyo vinaruhusiwa, lakini ilipofika mwezi wa Ramadhani tukalazimishwa kuacha kula mchana, kuacha kukutana na wake zetu mchana, lakini na vingine vingi. Lengo lake nini? Lengo lake ni kuiwezesha nafsi ifanye mazoezi ya kujizuia na haramu hata nyakati zingine ambazo sio za Ramadhani. Kwa hiyo kujizuia huko kunaweza kukamfikisha mtu akawa mcha Mungu. Kwa ndio tukaambiwa fatakwa natijatu dhabiti nafsi. Ucha Mungu ni matokeo ya mtu kuidhibiti nafsi yake, kama ambavyo tumeletewa Ramadhani ili tuweze kudhibiti nafsi zetu na matamanio. Kwa mtu akiidhibiti nafsi yake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi atakuwa ameiwezesha nafsi yake kuidhibiti katika nyakati zingine ambazo si Ramadhani. Kwa hiyo mwezi huu wa Ramadhani umekuja au umeletwa, lengo lake kubwa ni kuja kutusaidia kudhibiti nafsi zetu, lakini kutusaidia kuimarisha roho zetu. Tunapoimarika kiroho, manake tunasema tayari tuna mahusiano mazuri na Mola wetu. Na tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mola wetu, tayari tunasema hata maisha yetu ya hapa duniani yanabadilika. Maisha yanabadilika kwa maana hata uchumi wetu, kila sekta ya maisha yetu itabadilika kwa sababu ya kuwa sisi tuna mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu ambao tumehudhuria katika busatu hili, nihusie nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu mlioko hapa kwamba tumefikiwa na muda na fursa nzuri, fursa adhimu ya kuhakikisha tuna utumia wakati huu vizuri katika visimamo vya usiku, Katika kusoma Qur'ani kwa wingi, kuwafuturisha watu, lakini na kufanya khairati mbalimbali ambazo lengo lake ni kutupeleka sisi kwenye takwa, ni kutupeleka sisi kwenye uchamungu. Na hayo ndo maisha ambayo yanapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na baada ya Ramadhani kuna uwezekano mkubwa kwa wale ambao tuliweka azma ya kweli, tukaondoka moja kwa moja na tukaondoka tukafanikiwa kimaisha, tukawa ni wema wa uhakika, tukawa ni wema moja kwa moja. Na insha Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atuwezeshe katika mwezi huu yale maisha tutakayoyaishi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu atupe nguvu yawe ni maisha ambayo tutakayoyaishi baada ya kuwa Ramadhani imeondoka. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam. Huyo ni Sheikh Saidi Ramadhani Wawa, lakini na Sheikh Ali naye atie angalau neno hata moja, na tunashukuru kwa SMS hiyo, na imekuwa kafia kwa sababu leo mimi nilikuwa sina nasaha zaidi ya taarifa. Sasa shekhe ametuwakilisha vizuri sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawlan fayattabi'una ahsana.
Amin.
Tunakushukuru sana Sheikh Saidi, karibu tena kwa mara nyingine.
Shukran. Amin.
Mwenyezi Mungu akuwekee hayo uliyoyasema katika mizani ya hasanati zako siku ya Kiyama.
Amin. Amin.
Karibu Sheikh Ali, utabaruku na wewe. Utabaruku na wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ama hakika hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sifa njema zenye kutukuka na wingi wa utukufu zimuendee kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mwalimu na dira yetu sisi Waislamu. Na kwa baraka zake yeye Rasuli sallallahu alaihi wasallam ndo alopelekea sisi tukapewa ofa hizi leo tulizonazo, ofa za Ramadhani. Leo tumekaa hapa, tumekutana hapa si kwa chochote, ni kwa sababu ya utukufu na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani imeletwa kama ofa baada ya kuwa sisi nyuma ya mwisho, kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema umati wangu wamepewa baina ya miaka 60 wa 70. Kiangalia wenzetu walipewa miaka 1000, miaka 500, miaka 800. Miaka 800 ukijumlisha mtu aliofanya ibada ndani ya miaka 800 na mtu aliofanya ibada miaka 60, unaona vilivyo vitu viwili tofauti. Lakini kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mungu hakututupa, ndio akatuletea ofa hizi za Ramadhani na miezi mitukufu. Ndio maana wanasema wanachuoni, aliyesali faradhi kipindi cha miezi ya kawaida hawi sawa na aliyesali faradhi hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, analipa mpaka 70 mpaka 70,000. Lengo ni sisi na sisi tujikurubishe kwa Allah ili tufate zile fadhila za Ramadhani na ile ofa. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu Waislamu, hebu tubadilike ndani ya mwezi huu. Tusiishi katika yale mazoea tuliyoyaishi ya kusubiri mpaka adhana ndo tuwahi msikitini. Tujitahidi angalau basi sisi sasa adhana itukutie msikitini. Nini maana ya kusema hivi? Kwamba inapendeza baba akishajua mtoto anaitwa bwana, ikifika saa 6 baba huwa ananiita, basi akasogea karibu na nyumba au akasogea karibu ya baba, baba huwa hapati tabu ya kumuita kwa sababu anaamini mtoto ashafika. Huwa anafurahi na kuamini mtoto yule ana adabu. Sasa halikadhalika hata kwa Mwenyezi Mungu, tukijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu vipindi vya swala, vipindi vya kufanya zile kheri, kabla ya kuitwa ukajibidiisha wewe ukaenda, ukajiwekea utaratibu wa kusimama usiku, ukajiwekea utaratibu wa kuzidisha suna, ukajiwekea utaratibu wa kutoa sana sadaka, naamini utakuwa umemfurahisha Mwenyezi Mungu na lile lengo la ofa ya Ramadhani basi unalipata. Kwani ofa ya Ramadhani ni watu kujikurubisha sana kufanya ibada. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawahusia na naihusia nafsi yangu tubadilike ndani ya mwezi wa Ramadhani, tujibidiishe katika kufanya ibada, na insha Allah kwa biidhni Allah ataturuzuku kile alichotukusudia nacho, ni kwamba tutakuwa wacha Mungu baada ya kumaliza Ramadhani.
Inshallah.
Lakini kwa mapenzi yake Sheikh Othman na ndugu yangu Saidi, mimi binafsi si msemaji kwa sababu sijafikia makamu haya ya kusema, lakini kwa sababu umetiliwa tashkiki kwamba sema japo kidogo, nikaona basi nifikishe japo hilo ambalo naamini mwenye kulichukua akalifanyia kazi italeta tija na mazingatio katika somo yake. Kwa hiyo siwezi kuwa na mengi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli maneno mazuri, lakini naomba niseme, ila mnivumilie dakika mbili tusikie sauti ya Sheikh Haidar. Ni siku nyingi sana, tusikie japo hata akiwa hapo hapo tumpe kipaza sauti aseme kidogo Sheikh Haidar. Nami msiogope, sina mawaidha, mawaidha nishamaliza msikitini na kauli taarifa. Kaa tu hapo Sheikh Haidar. Sheikh Haidar, au wakati unakwenda tukuombe angalau dakika mbili,
Naam, Allahu akbar. Chache sana kwanza sikujua tena.
alafu
Sawa.
tufanye conclusion inshallah. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kiukweli sikujiandaa kwa ajili ya kuandaa wala kupika. Nilitegemea kwamba nakuja kula tu. Sasa hili
Ndio zime huko jikoni.
swala la kupewa jiko limekuwa surprise zaidi kwangu.
Ndio siwashe
Hivyo basi, mbali na kwamba muda umesonga, lakini pia na maneno yenyewe sinayo, ila kikubwa naikumbusha nafsi yangu na kukumbusha ndugu zangu. Sheikh Saidi hapa na Sheikh Ali, kila mmoja kwa upande wake imekuwa mzuri kwa namna yake kwenye yale walioeleza, na kikubwa sana wametusisitiza katika namna ya kuchukua kinachotakikana kuchukuliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa basi, kama hivyo ndivyo, niongeze kitu kimoja. Kwa tabia ya maisha ilivyo, vitu vinakuwaga na misimu yake. Mathalani, Dar es Salaam hapa mananasi si kama miezi mingine hayapo, lakini utaenda utasumbuka kidogo kuyapata. Labda uende Kariakoo huko na mahali pengine Kisutu, lakini ukiyaona yanapatikana mpaka Buguruni huku Ubungo na maeneo mengine popote pale, hayo maana yake msimu umeshafika. Sasa basi, Ramadhani miongoni mwa ofa zake ni kweli dua hukubalika katika kila nyakati, lakini kuna milango maalum na kwa wingi zaidi imefunguliwa nyakati hizi ili kila mmoja wetu aweze kufikisha kwa urahisi jambo lake lolote ambalo lilikuwa halikuwezekana katika nyakati nyingine. Na hilo si geni hata katika maisha ya kawaida kama tulivyosema. Kuna nyakati maalumu Tanzania zinafikiaga, wanasema wiki ya mahakama. Katika wiki hiyo watu wenye malalamiko mbalimbali Inakuwa rahisi kuwafikia wanasheria, waamuzi mbalimbali, kwa sababu wanajisogeza karibu zaidi na wananchi. Kwa maana hiyo basi, kama hivyo ndivyo, tuna mambo yaliyokwama katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita. Tumekuwa tukilia sana kwa Allah. Kila mmoja kamlilia Allah kwa umaskini alionao, kwa kukosa mtoto kwake, biashara zake zimekuwa ngumu, kadhalika na mambo mengine kadhaa, maradhi yamemkabiri, kamlilia sana Allah. Sasa basi, wakati ni huu umefika. Mwezi huu miongoni mwa mambo ambayo imekuwa rahisi sana na yamefanywa kuwa mepesi sana ni kukubalika kwa dua zetu. Kwa hiyo ni mwezi wa dua, wakati mwingine watu wamesema hivyo. Tuzidishe sana kumlilia Allah, tuzidishe sana kumtaja Allah. Kumesemwa hapa na Sheikh Saidi kwamba ucha Mungu tunapokuwa na umwingi inakuwa sababu ya kurekebisha tuliokuwa nayo, na hili limethibitika kwenye Qur'ani Allah aliposema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Kwa hiyo kumcha Mungu peke yake ndiko kunakotatua matatizo yetu, na miongoni mwa hayo ni pamoja na kumuomba sana, kumlilia sana, kumtaja sana. Ndugu zangu, wakati hatuna nao, lakini Qur'ani inasema innal lilmuttaqina mafaza, aliyofanikiwa aliyofuzu ni yule mwenye kumcha Allah. Muda ni huu. Hata wale ndugu zetu ambao ndio kwanza wanaanza, misikiti imekuwa imejaa. Maana yake hii watu wasikate tamaa, tukasema kwamba haya mwezi Ramadhani na huyu naye hata huyu naye amekuja msikitini. La, bali tuwapokee vizuri, tuwashangilie, tuwatie moyo, kwa sababu kila mmoja wetu katika ibada hapa kuna namna alivyoanza. Kuna mwingine kwa sababu alikuwa mgonjwa sana, mimi nikipona bwana nitaanza kufanya ibada. Kila mmoja na jinsi yake alipoanzia. Kwa hiyo tusiwacheke wale wanaoanzia mwezi wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, ratiba zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani insha Allahu taala, la kwanza upande wa madarasa, kila baada ya salatu dhuhur kiasi saa 7:30 tutakuwa tunafanya darsa kuhusiana na masaili ya Ramadhan kwa upande wa Qur'an na hadith, lakini kwa maksudi tutafungua upya hashia ile ya Sheikh Tadbir kwa ajili ya kuelezea safari nzima ya Isra wal Mi'raj, kwa sababu kwenye Rajab hatukuipatia timing kuieleza kwa utulivu, tulikuwa tunafukuzana na muda. Kwa hiyo ndani ya Ramadhan tutaongea kwa utulivu na kufanya zile taayini zake kwa undani, kwa sababu ni mwezi pia wa kusimuliana visa. Kwa hiyo tutasimulia visa vya Isra ndani ya Ramadhani insha Allah kuanzia kesho. Lakini pia mbali ya hayo tutaeleza na fatawa au fatwa za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia busat letu litakuwa linaendelea kama hivi, na tunategemea insha Allah litakuwa linaisha kabla ya al-asr, kwa sababu al-asri tutakuwa kila siku na programu ya msikiti mmoja maeneo ya Kiwasaid. Kwa hiyo baada ya asr na wenzetu pale wakapate taalimu. Huu ni mwezi wa kuharakika sana. Lakini sasa rasul khabar au rasul amr, jambo miongoni mwa mambo ahamu shai, mwambie Sheikh wafanye subira. Umeona, miongoni mwa mambo yaliyokuwa muhimu zaidi upande wa matibabu, visomo vya ruqya ash-shar'iyya, visomo kwa ajili ya tiba, visomo vinavyokubalika na sheria.
Visomo visivyokuwa na shubha yoyote ya shirki, lakini pia visomo vyenye kuponyesha, visomo vilivyoelekezwa na ulama pamoja na tiba la ashab, pamoja na tiba hizi mbadala, tiba za mitishamba, au kwa njia nyingine matibabu haya ya maradhi ya kiroho na maradhi ya kibaiolojia na kifamasia. Haya mwezi wa Ramadhani hatufungi, ndio tunazidisha, kwa sababu sehemu ya senta ya maktaba ya kituo au hospitali huwa hazifungwi kwa shauri ya sikukuu wala shauri ya mwezi umepinduka, kwa sababu maradhi hayana muhula. Hakuna uthla, la uthla fil asqam, hakuna likizo katika kuugua maradhi. Watu siku zote wanaumwa. Kwa hiyo senta hii ya Sunnati Saidaliyatur Rahman hii huaga haina uthla, haina likizo, si idi kubwa, si idi ndogo, si Ijumaa. Siku zote kuna istimrar, kuna mwendelezo wa matibabu. Na kwa sisi kipindi kama hiki cha Ramadhani, kwa sababu ni kipindi ambacho dua nyingi zinakubalika, pia tunaamini visomo vitakuwa vina power, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa Qur'ani, ndio mwezi wa kheri, ndio mwezi wa hidayah. Sasa umepita mwezi wa Safar, umepita sijui mwezi Dhulqa'da, umemwekea mtu mkono kichwani, umemfanyia kisomo, nafuu ikapatikana kiasi, ufikiri Ramadhani itakuwaje? Itakuwa zaidi. Kwa hiyo hichi kipindi cha Ramadhani, mushahiduna alkiram, wapenzi watizamaji, asayiduna wasayidat, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, popote mlipo, hichi ndio kipindi cha kutafuta watoto. Umezunguka we, kila mganga umemaliza, hujafanikiwa. Hichi ndio kipindi cha tadharruan ila Allah, ndio kipindi cha kujinyenyekeza kwa Allah Rabbul Izza. Kipindi hichi zimekuja khususia za ayati alkarima fil Quran kwa ajili ya maombi, ndio kipindi cha kuomba. Lakini pia kipindi hichi vile vizuka vizuka, yale majini yanayokusumbua, hichi ndio kipindi chake, ndio kipindi cha kuwachoma moto, cha kuwatia adabu, wakemewe na maneno matukufu ya Allah, wakumbushwe neema za Allah, walaumiwe makosa wanaomkosea Allah, warudishwe majini katika haki. Lakini pia wewe uliorogwa